Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa bila shaka utayaona ya Firauni au ya Naivasha tuseme. Utumiaji wa kawi safi katika mapishi ni moja ya mikakati ya kukabili mabadiliko ya tabianchi, lakini hapa nchini bado utumiaji wa kawi hii hujaafikiwa kwa kiwango kikubwa. Kulingana na takwimu kutoka kwa idara ya kitaifa ya takwimu, asilimia 24 pekee ya Wakenya hutumia kawi safi katika mapishi, ilhali asilimia 62 wanatumia kuni na makaa. Mwandishi wetu Nicholas Mbai anazamia suala hili na kutupa taswira kamili ya hali ilivyo nchini, ikiwa ni wiki ya kuhamasisha jamii kuhusu utumiaji wa kawi safi katika mapishi.
Mtaani Kathemboni katika kaunti ya Machakos nakutana na Onyango ambaye kwa miaka 20 sasa anatumia kuni kwa upishi wake na anatueleza kwamba wateja wake wamekuwa waaminifu kwake kutokana na upishi wa kutumia kuni.
Natumia kuni kulingana, kuni ni cheap, kupatikana sio ngumu pia, na inapatikana kila mahali, na inapika chakula tamu kuliko gas, kuliko makaa, ndio hivyo, na haina oxygen mingi.
Onyi kama anavyomuita wateja wake, kwa mfano wa hali ilivyo kwa asilimia zaidi ya 60 ya Wakenya wanaotumia kuni na makaa kwa upishi nchini, huku wataalamu kama George Ogalo, watengenezaji wa meko za kisasa za kutumia kemikali na ethanol, wakisema kwamba mbinu za kisasa ni bora na za gharama ya chini.
We also know that Kenya, 65% of Kenyans are still using traditional cooking such as charcoal and firewood, which is posing very serious health risks such as lung cancer. And sometimes even going and fetching firewood in the villages has led to early pregnancies. So we are looking for alternative fuels that are actually climate friendly and are still have the same efficiency, even higher efficiency than the traditional cooking. So there is a call that everyone in Kenya, every household can actually adopt such types of cooking to reduce health risks and also to conserve the climate, which is a call because right now there is a lot of climate change.
Matumizi ya kuni na makaa yakitajwa kama baadhi ya vikwazo dhidi ya kufanikisha vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
What we are doing, we know right now that the emissions that cause about 23,500 deaths in a year in Kenya. So this comes from the traditional cooking like firewood and charcoal, and we want to reduce this.
Kila upande ukivuta ngozi upande wake kuhusu ipi kawi safi ya upishi. Katika kaunti ya Machakos, asilimia 24 tayari imehamia mfumo wa kutumia kawi safi.
If we leave it to the public to stop using it and we don't avail to them a cheaper way of access to clean power or clean energy or cooking solution, then it will be difficult for them to transition.
Ikiwa ni wiki ya kuhamasisha jamii kuhusu haja ya kutumia kawi safi kwa mapishi, ndoto ya kutumiza asilimia 100 ya Wakenya kutumia kawi safi kufikia mwaka 2028 inasalia kitendawili.
If we are levying tax on LPG when we can avail it for free to the people or even at a subsidized rate, so that now we can wean them out of the firewood, then it will be difficult to achieve the target. But if there is investment by the national government, the way we are investing in climate change, in trying to plant trees, the same money can be set aside.
Ikiwa ndio hali halisi katika juhudi za serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wanahama katika kutumia kawi ya zamani na kutumia kawi ya kisasa ambayo ni kawi safi. Nicholas Mbai, Runinga TV47, kaunti ya Machakos.